Hospitali teule ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, ambapo pia kuna baadhi ya wanachama wa chama cha wananchi CUF ambao wamepata ajali siku ya jana, wamelazwa katika hospitali hii. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hapa nimempata Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, ambaye pia tutapata fursa ya kuzungumza naye siku ya leo hapa.
Akamwambia naomba lift, dereva akamwambia gari imejaa. Nasemaje? Naomba lift. Sema imekomaa, akamwambia gari imejaa. Dereva akaamsha gari. Ameamsha gari hapo, tumetoka kama hatua 10, watu mle ndani wamepandisha mashetani. Pakini gari hapo, tunakufa sasa hivi. Asia yule pale miguu yote ilikufa, alikuwa atembea, yule siku.
Kwanza Prof, pole kwa matatizo, lakini hili una kipi cha kuzungumza na Watanzania au Watanzania pia wafahamu kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea sasa hivi?
Asante. Kwa kweli tumepata msiba mkubwa. Vijana wetu, wanachama wetu, akiwemo katibu wetu wa wilaya na viongozi wengine walikwenda Dodoma katika kushuhudia wabunge wapya wa viti maalum wakiapishwa, na wakati wanarejea kwa kuelekea Muheza wakapata ajali na watu watatu walifariki, wengine wanne walipata majeruhi ya afadhali kidogo, wakawa wamepata matibabu Muheza, na wengine wanne wana majeruhi makubwa, majeraha makubwa, wako hapa Tumbi. Kwamba katibu wetu wa wilaya na dereva alikuwa anaendesha ile gari na kijana wetu wa chama uhamasishaji ambaye amefariki, ndugu yangu Ledi Abdulrahman Salman, yeye anategemewa kuzikwa kesho saa 4 Muheza, na Mary Komba anategemewa kuzikwa nadhani itakuwa siku ya Ijumaa. Mwili wake utaondoka hapa kuelekea Muheza kesho, utasindikizwa na gari ya chama na wanachama, pamoja na Isaac Shabai, pia yeye anategemewa kuzikwa nadhani itakuwa Jumapili. Lakini maiti, mwili wa marehemu hawa wawili tutauchukua hapa kutoka hospitali ya Tumbi kupeleka Muheza kesho. Kwa kweli tunaomba mimi kwa niaba ya chama kuwapa pole sana ndugu familia za marehemu. Ni pigo kubwa, na wote hao walikuwa ni vijana wapambanaji wa shughuli zetu, lakini pia ni watu muhimu katika familia zao, ndio wahangaikaji wa mambo ya familia. Kwa hiyo huo ni msiba mkubwa kwetu, ni msiba mkubwa kwa ndugu. Tunawapa pole sana, na tutakuwa na ndugu, tutashiriki katika hatua zetu zote za msiba huu, na kuweza kuwakumbuka hawa kwamba hawa walikuwa ni wanachama wetu, ni wajenzi wa chama chetu. Kati ya hawa nadhani Mary alikuwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa viongozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwetu, lakini ni amri ya Mungu, haina makosa. Ajali imetokea, unaweza kuwa na maelezo mengi nini kimesababisha ajali, lakini ajali ndiyo imetokea na haya ni maafa yametokea. Basi tunabidi sisi na kuwaomba wenzetu katika familia kuwa na moyo wa subira. Hili ni jambo zito kwetu sote, lakini sisi kama chama tutakuwa karibu na wafia wa ndugu zetu wote na wanachama wote kwa ujumla na Watanzania wote. Tunaomba kwa pamoja tuweze kuwapa pole ndugu wa marehemu kwa msiba huu mkubwa.
Sasa Profesa, una kipi cha kuzungumza? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna ndivyo sivyo, kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na msiba huu, kwa sababu kuna wengine wanafurahi na kuna wengine wanahuzunika. Kwa hiyo una kipi cha kuzungumza kuhusiana na huu msiba pia?
Kwa kweli itakuwa ni makosa makubwa kama kuna watu wanafurahia msiba. Kawaida katika masuala ya mabishano na tofauti za kisiasa haumtakii mtu kifo, hasa katika siasa hizi za kidemokrasia. Kwa hiyo nitastaajabu kama kuna mwanachama yeyote wa CUF ambaye atafurahia kifo cha wanachama wenzake wa chama cha CUF. Na hawa ni wanachama wa kawaida, ni vijana wa kawaida, ni wanachama bora basi ungesema kama wewe unaona una uchungu sana basi ufurahi Ibrahim Lipumba atakapoenda mbele ya haki. Lakini hawa ni wanachama wetu wa kawaida, wanachama kama wanachama wengine, na wana hamasa za chama, wamekuwa wanakijenga chama na ndio ambao wamekiendeleza chama Muheza. Na mwanachama wetu wa zamani alikuwa anagombea katika majimbo hayo, Abubakar Rakesh, alinipigia simu, amesikitishwa sana na ameumizwa sana na msiba huu, na kwa vile pia na yeye anawaelewa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo si jambo la kufurahia. Kwa hiyo nasikitishwa kama kuna watu ambao wanafurahia msiba huu.
Neno lako la mwisho kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia time hii hapa.
Kwa ujumla kwa Watanzania mambo ya ajali yametokea, lakini inatubidi tuweze kuwa makini. Kuna ajali nyingi barabarani. Madereva wa magari makubwa waweze kujua kwamba magari madogo pia yana haki ndani ya hizi barabara zetu, na madereva wetu kuweza kuwa waangalifu zaidi, kwa sababu kwa kweli tunasema ni amri ya Mungu, lakini ajali zinakuwa zinasababishwa pia na hali ambapo gari na madereva, hasa magari makubwa yanapokuwa yanapishana na magari madogo, hatua ambazo wanazozichukua zinaweza kuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo madereva wote kwa ujumla, magari makubwa na magari madogo, wote tuweze kuwa waangalifu. Bado nchi yetu inapata ajali nyingi sana na pana vifo vingi sana vinavyotokana na ajali. Kweli mambo yanapangwa na Mwenyezi Mungu ndio anajua siku gani mtu atafariki na atafariki kwa namna gani, nitafuta sababu. Lakini na sisi ni lazima katika shughuli hizi za usafiri tuweze kuwa waangalifu sana tukiwa katika barabara zetu.
Asante Prof. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.